Pua ni moja ya mlango wa fahamu katika mwili wa binadamu na wanyama wengine. Hakuna asiyejua umuhimu wa pua. Kila mmoja wetu anajua kuwa pua hutusaidia kupumua. Lakini vipi kuishi maisha bila kuwa na pua?
Mba numva binduhije nk'iyo ngiye mu bantu, ngiye gusenga se cyangwa ngiye ku isoko, abantu bose bandeba, bamwe bakavuza induru bati ni igisimba.
Mwanamke huyu amekuwa akiishi bila pua baada ya kupigwa risasi iliyompelekea kupoteza pua yake. Na kutokana na tukio hilo la kutisha, kupona kwake kulikuwa ni kama muujiza. Je, anakabiliana vipi na maisha baada ya kupoteza pua? Tumemtembelea mwanamke huyu na anatueleza zaidi kuhusu historia ya maisha yake.
Nitwa Uwasenga Emerita.
Mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 43 alizaliwa na afya njema kabisa kama watoto wengine, na pia alikuwa na pua yake kama kawaida. Alizaliwa katika mazingira duni ambapo mara nyingi haikuwa rahisi kupata chakula na mahitaji mengine muhimu. Baada ya kufikisha umri wa miaka 19, aliondoka kutoka kwenye kijiji chao na kwenda mjini kutafuta maisha. Lakini kama wasemavyo wahenga kuwa huwa hatupati tunachotaka bali tunapata tunachostahili.
Kubera kuba mu buzima bubi cyane,
Kutokana na kuishi maisha magumu, nilitumaini kuhamia mjini huenda kungekuwa na mafanikio yangu, lakini kukosekana kwa usalama na vita vya hapa na pale, nilipoteza pua yangu. Baada ya kupoteza pua, alipelekwa hospitalini ambapo madaktari walimfanyia upasuaji na kuziba sehemu zingine zilizokuwa tupu na hivyo kupelekea pua yake kuziba. Na tangu siku hiyo alitumia mdomo kupumua. Japo mwanzo ilikuwa ngumu kwa sababu alikuwa hajazoea kupumua kwa kutumia mdomo pekee, lakini alijitahidi kupumua kwa kutumia mdomo na ilifika kipindi akaanza kuzoea.
Nk'iyo urwaye giripe bigenda gute?
amatwi arafunga, amaso agatukura, nkahera umwuka.
Emerita alipogundua kuwa yuko tofauti na alivyokuwa ukilinganisha na mwanzo kabla ya janga, basi hali hiyo ilimpelekea awe mpweke na mwenye aibu sana, na mawazo yake yalimpelekea kuwa hakuna mtu atakayejitokeza kumpenda.
Ubwo rero nkimara kubona gutyo mbaye mubi gutyo, njyewe natekerezaga ko nta muntu ubaho wankunda.
Nilidhani hakuna mtu ambaye angenipenda, lakini alitokea mwanaume kwenye maisha yangu na kunipenda. Pamoja na kuwa alikuwa na mke na watoto, lakini bado aliniahidi kuwa atakuwa na mimi siku zote. Nilimwamini na tukaishi pamoja, lakini baada ya kupata mtoto pamoja tuliachana. Alichopitia mwanamke huyu kilikuwa ni kibaya sana. Mapenzi yao yaliingia dosari na wakawa ni watu wa kuachana na kurudiana siku hadi siku. Baada ya purukushani za kuachana, inafika kipindi mwanaume anaamua kurudi na kuomba msamaha, kisha wanarudia mapenzi yao kama mwanzo.
Ati rwose njyewe nagukunze kubera Imana, ati ntabwo ari ubushake bwanjye, ariko byagera
Mume wangu alionekana kunijali. Mara nyingi alikuwa akiwathibitishia watu kuwa mimi ni mrembo, japokuwa sikuwa na pua. Na kutokana na hali yangu, watu wengi walikuwa wakimbeza na kumwambia kuwa amekumbwa na upofu gani hadi kuamua kumpenda mwanamke mwenye sura mbaya kama hii, na mbaya zaidi akafata mawazo yao na akaamua kuniacha.
kubyakira byarangoye cyane ku buryo na n'ubu mba numva ntarabyakira neza. Mba numva binduhije nk'iyo ngiye mu bantu, ngiye gusenga se cyangwa ngiye ku isoko,
Emerita anakiri kwamba kupoteza pua yake kumemuathiri na kuharibu kila kitu kwa sababu hayuko sawa kimwili. Mwili wake ni dhaifu sana, hivyo ni vigumu kuweza kushughulikia maisha yake akiwa kijijini hapo. Ni lazima atumie nguvu za mwili wake kujipatia kipato cha kumsaidia kuendesha maisha yake. Lakini tangu alipopoteza pua anazidi kudhoofika kila siku, na hivyo kujikimu yeye pamoja na watoto wake ni ngumu sana.
kubera n'izuru ryanjye ryavuyeho, ntabwo mbasha kwikorera, guhinga ni gake.
Siwezi kufanya shughuli yoyote ya kutumia nguvu kiurahisi. Kulima kwangu ni vigumu sana, lakini nalazimika kufanya hivyo kwa sababu hakuna mtu mwingine hapa ambaye anaweza kunisaidia. Ni mimi, mwanangu na mama yangu. Kijana wangu ni mdogo na mama yangu naye ni mzee sana, hawezi kufanya chochote, na hiyo ina maana kwamba kila kitu kinachohusika na huduma za hapa nyumbani ni lazima niwajibike.
Kuriya mwamubonye natwe niko twamubonye.
Yaragiye ari muzima.
Yagiye ari muzima agaruka ameze kuriya, nta mazuru afite, turamuyoberwa pe. Ariko amaze kutubwira amazina twasanze ari umuvandimwe, turamwakira tubana muri ubwo buryo.
Hakuwahi kufikiria kuwa siku moja atakuwa hivyo, na aliporudi kijijini kwao siku ya kwanza, watu walishindwa kumtambua kwa sababu alionekana kama mtu mwingine na sio yeye. Akabaki akishangaa tu.
Baranyobewe cyane, bamwe bakavuga ngo ntabwo ari njye, abandi ngo
Walionifahamu ni wale waliokuwa pamoja nami siku zote, japo wao pia walichukua muda sana kunijua kuwa ni mimi. Mara nyingi ilibidi nijitambulishe tena, niwaeleze majina yangu na niwaelezee kile kilichopelekea kupoteza pua yangu. Ilikuwa ngumu kwangu kusahau kwa sababu kila ninapojaribu kujiamini kutokana na hali yangu ilivyo, najikuta siwezi tena na ninashindwa kabisa na sina imani tena juu ya ndoto zangu.
Byarangoye cyane kuko nirirwaga ndira.
Napoteza kabisa hali ya kujiamini. Mfano, kila ninapoenda kanisani au sokoni, watu wengi husimama na kunikodolea macho, na wengi wao kuniambia kwamba labda mimi ni kiumbe tofauti na wengine. Kwa kuwa hajawahi kufikiria kuwa siku moja atakuwa anaishi bila pua, basi anaeleza kwa nini hakuwahi kujikubali na kusonga mbele hata siku moja. Bado ni safari ndefu sana, kwani anaendelea kujiona tofauti na wengine. Licha ya kukata tamaa na kuonewa, anasema kuwa hili halimuumizi kichwa tena. Ukimwacha kwa sababu ya muonekano wake, atasonga mbele. Anasema watu wameumbwa tofauti, wengine ni wema, wenye upendo na kujali, na wengine ni kinyume kabisa na hayo. Hivyo hawezi kupoteza muda wake kwa watu wa aina hiyo.
Byarangoye cyane kuko nirirwaga ndira, nkarara ndira, nakwireba muri miriwari nkabona isura nari mfite mbere siyo ngifite, nareba n'ubuzima mbayemo mu rugo nkabona nabwo burarenze, mbese numvaga isi yarandemereye cyane.
Baada ya tukio la kupigwa risasi na kupoteza pua, hakupelekwa haraka hospitalini, bali alichelewa kutokana na kukosa fedha za kutosha kwa ajili ya matibabu, ingawa baadaye aliweza kupatiwa matibabu. Kuchelewa kupata matibabu kulikuwa na athari kubwa kama vile kuumwa kichwa sana, ambapo kichwa chake kinamuuma kila wakati.
Mu guhumeka birambangamira cyane cyane, ngira akuka gake, ahantu hazamuka sinagenda nihuta, mbese no kuvuga urumva ko bimwe bitagenda neza. Buri munsi ngahora ndwaye umutwe, bambwiye ko bituruka kuri aya mazuru bitewe n'uko natinze kujya kwivuza, bitewe n'ubushobozi bukeya, ngo niyo mpamvu mu mutwe hangiritse cyane.
Bakubwiye ko ntacyo babikoraho?
Bambwiye ko nta keretse mfite ubushobozi, naho kuri mituweli ngo ntabwo byashoboka kubera bisaba abaganga bakomeye.
Hali yake ni ngumu sana kuliko tunavyoweza kufikiria, kwa sababu muda mwingi amekuwa akiugua mafua, na hiyo inamfanya apige chafya sana, hivyo inampelekea kukosa pumzi. Kwa maneno machache, anaweza kusema kuwa kupoteza pua ni jambo baya zaidi kuwahi kutokea kwenye maisha yake.
Nk'iyo urwaye giripe bigenda gute?
Amatwi arafunga, amaso agatukura, nkahera umwuka, singire ikintu mbasha gukora, mbese nkamera nk'umuntu urwaye malariya nkaryama rwose ubuzima bugahagarara mu mibereho.
Ubasha gupfuna?
Oya, ntabwo bikunda.
Maisha hapa kijijini ni magumu sana, na kwa upande wa Emerita ambaye hajawahi kwenda shule ni magumu zaidi, kwa kuwa kupata mahitaji yake ya kimsingi ni jambo lisilowezekana. Hata hivyo, anahitaji kumlea kijana wake na kumlipia karo ya shule. Pia anahitaji kufanyiwa upasuaji mwingine ili aweze kuwekewa njia itakayomsaidia kupumua. Ili kumsaidia mama huyu asiye na mwenzi na mwenye mtoto pamoja na mama yake ambao wote wanamtegemea, unaweza kumchangia kupitia namba yake ya simu ambayo tutakuwekea kwenye maelezo ya video hii. Endelea kupambana. Msemo huo unamaanisha kwamba hata mambo yanapokuwa magumu kiasi gani, ni muhimu kuwa imara na kuendelea kusonga mbele ili uweze kufikia malengo yako. Usiruhusu vikwazo kukukatisha tamaa na kushindwa kujaribu. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.